Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa inasema Diego Bosu kama Niyonzima. Haruna Niyonzima alivunjiwa mkataba wake kwa utovu wa nidhamu. Wayne Rooney ampagawisha Van Gaal na Mo atemwa rasmi Msimbazi. Kerry afunika mbaya Msimbazi. Costa William Oscar waipa ushindi mkubwa Chelsea. Yanga yaua Mapinduzi, Azam sare. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na hivi ndivyo ambavyo linaonekana katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unaona hapa katika runinga yako. Diego Bosu kama Niyonzima ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Yanga yachanua Mapinduzi, Kerry afunika mbaya Msimbazi. Katika dakika 90 maguli kimeeleweka Misri. Costa William Oscar waibeba Chelsea, Yanga yawekwa pagumu ligi kuu. Ukurasa wa tatu gazeti Mwanaspoti umeandika Tambwe maguli washukiwa, Azam yanunua 4 ligi kuu, Ukata waikwamisha Sports, Samatta njia panda, Mo atemwa na Cheka kuzipiga tena. Ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti umeandika mistake ni taarifa kutoka huko Manchester, England, ikisema kocha Louis van Gaal amekiri kufanya makosa makubwa kwa kuwaondoa washambuliaji wake akiwemo Javi Hernandez, yani Chicharito, katika kikosi cha Manchester United wakati wa dirisha lililopita la usajili. Hili ni gazeti Mwanaspoti na hizi ndizo taarifa zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Bingwa ukurasa wa mbele, habari iliyopamba moto ni Yanga yaanza sifa Zenji, assist za Kamusoko zazidi kumpoteza Niyonzima, Ngoma hafai yaanza kukisaka kiatu cha dhahabu, na habari picha inajionyesha mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma kulia akiwania mpira na mchezaji wa mafunzo. Davido apanda stejini na baba yake nchini Gambia. Tiwa Savage awazingua mashabiki na gauni lake. Kerry aikomalia Simba, Samatta kuanza na Benteke Ulaya, Ruby mbioni kuachia album, Van Gaal amwagia sifa Rooney, kocha Louis Van Gaal ampatano striker wake Wayne Rooney, na Chelsea yaishindilia Crystal Palace magoli 3-0. Liverpool United Arsenal za pigana vikumbo kwa Moussa Dembele. Na katika ukurasa wa pili wa gazeti Bingwa, Yanga yaanza sifa Zenji, Samatta kuanza na Benteke Ulaya, Kerry aikomalia Simba, Simba katika ubora wao kuivaa Jamhuri. Na katika ukurasa wa tatu wa gazeti Bingwa, Mrwanda kiroho safi majimaji, Azam FC yaipeleka Puta African Sports. Francis Cheka Mserbia kuzichapa Februari 27, mfungaji bora amtoa Luizo Zesco. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa, wanarudi Chelsea waishindilia Crystal Palace magoli 3-0. England, Manchester United, Man City kuitikisa dunia wiki hii. Na juu hapa kuna habari picha wachezaji wa Chelsea wakishangilia ushindi. Kwa upande mwingine, ushindi huo umeiwezesha Chelsea kuchupa hadi nafasi ya 14 wakiwa na pointi 12 nyuma ya Tottenham wanaoshika nafasi ya 4 ambao walitarajiwa kucheza baadaye jana.
Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ni Dr. Shein, mapinduzi yameleta uhuru, awataka wananchi kushiriki maadhimisho, atahadharisha kipindupindu bado kipo, ashiriki zoezi la usafi wa mazingira kitaifa. Ni habari ambayo inamuonyesha Rais Shein akifanya usafi hapa, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akishiriki zoezi la usafi wa kitaifa katika soko la mboga mboga Mombasa, ikiwa ni uzinduzi wa sherehe za miaka 52 ya Mapinduzi Zanzibar. Kulia ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Abdallah Mwinyi Hamis. Zeko kufunga luku taasisi zote za serikali ni habari katika ukurasa wa pili. Skuli za kanisa Zanzibar za kosa wanafunzi zafungwa. Miaka 52 ya Mapinduzi Zanzibar ni mwendelezo wa taarifa hapa. Wagonjwa 7 wapya wa kipindupindu walazwa chumbuni ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Dr. Shein, mapinduzi yameleta uhuru, Zeko kufunga luku taasisi zote za serikali, Muzdalifa kupiga jeki vituo vya afya Uzini, wagonjwa 7 wapya wa kipindupindu walazwa chumbuni, meneja misitu ampinga RC Kilimanjaro. Na ukurasa wa tatu ni taarifa za kimataifa katika gazeti Zanzibar Leo, ikiwa imeandika ubalozi wa Saudia watia moto Iran, Ukraine yapiga marufuku bidhaa za vyakula kutoka Russia. Touadera aongoza matokeo ya awali ya uchaguzi CAR. Makubaliano ya kusitisha mapigano Yemen yakamilika. Watu wenye silaha wavamia kambi ya jeshi huko India, na Netanyahu atahadharisha wa Israel wa Arabu. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zanzibar Leo umeandika serikali yajivua kombe la Mapinduzi, Cheka kujipima tena kwa Mwingereza, Manchester City yaipumulia Arsenal, na Ajib kuziba pengo la Samatta TP Mazembe. Hili ni gazeti Zanzibar Leo na hizi ndizo taarifa zilizopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili kwa Jumatatu ya leo.
Kwa upande wangu nikiwa na gazeti la michezo la Champion ukurasa wa mbele, Mazembe wapiga stop Samatta Ulaya, Katumbi aonyesha jeuri ya fedha, ishu ya tinga FIFA. Yanga noma babake, Ngoma Kamusoko wahusika kwenye mauaji, wachezaji Simba watengewa mamilioni Mapinduzi Cup. Chanongo apewa saa 240 TP Mazembe. Na pia kuna habari ya Chelsea ya amka yafanya mauaji. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti Champion, striker Yanga atimkia South, Twite apewa cheo kipya Yanga, Keri amtoa Agbang kikosini Simba. Na pia kuna bodi ya ligi msikae tu, huu ni muda wa kazi. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti Champion kuna habari ya Chanongo apewa saa 240 Mazembe, Kifaransa cha Bosu cha mbeba Garba.